Ni pesa ngapi mwanaume anafaa kuwa nazo ndo akupeleke out?
Any amount, hata so mbili ya smocha iko tu sawa, hata kama hata
Okay. So the question is, how much will a guy have so that akupeleka out? Huyu dem amejikakamaga akasema hata so mbili ya smocha sio mbaya, but hatukatai. Finally tumepata type yetu, type yenye ya makalde mwisi upenda. So ako hapa hivi. Kwanza azina ile napenda the height. Okay, the height, I like the height. Then sura pia si mbaya, figa pia ako nayo, je, fika hii ni fika ya ile ya chupa. So dem ako finesse. Yeah, let's continue.
peleka kwa kibanda tukule kama mahindi choma, it's still okay.
Oh, so
No, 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 babe. I don't want to bring you to kibandaski. Mi nataka nikupeleke kwa zile restaurant. Unaona? So, we tumetoka kwa ile level ya kibanda, tuko kwa restaurant. So, in order nikupeleke penye unataka, we inafaa nikupeleke kwa restaurant, si kibanda. Kibanda nitakuwa nimejishusha sana. Kibanda kuna zile chapati katakata. Mimi sitaki nikupeleka hapo, nitakuwa nakuua. Nitakuwa najisumbua, hata roho yangu itakuwa inateseka. Okay, acha nikusikize, acha nikusikize baby.
Wewe si wale wa 1M.
Unajua sometimes si lazima uforce issues. Kama boy ana do, ana do. Sasa ataenda kuiba ndio akupeleke date na ni chakula unaenda ukule
Finally, understanding girlfriend amepatikana. Amepatikana in the April. Oh, it's going full April day. Oh shit. Maybe it's a full day. We dem hajawahi kutuprank, lakini I hope, I believe in her. So as in hata the way ana talk, I believe in her. So anasema si lazima kijana ukuwe na do ndio mpeleke out. Kwani utaenda kuiba? That is the real question. Kwani utaenda kuiba? Eh? Okay, sio lazima ukuwe na do ndio umdate. So na mi hii message inaenda kwa makaldem huko nje. Kuna makaldem wanakwanga viatu kabisa. Kaldem, unaona huyu kaldem yenyewe haezi, hii ni ile yenye maji ilileta tu ikaacha ikatupa mahali, then anapandisha bei. Then kwa zile nini zote zenye nimeona za 1M, huyu dem hata haja mention even 200K mahali. Amesema kama hauna ni sawa, na kama pia uko nayo ni sawa. Yeah.
alafu uende utoe. So yeah.
Ni pesa ngapi mwanaume
Okay. That interview was solid. Shout out kwa Yvonne. Yvonne, shout out. Though my message is kwa makaldi huku nje hivi. Unajua unaweza kuwa na boy, unadhani huyu boy maybe hataomoka. Nyota ya maboy ya makaa ya mapoja huku nje inakuwa ndogo, but kinini ni kama diamond, eh? Mwangaza yake inakuwa kubwa. That's what I'm trying to mean. Mwangaza ya diamond ni kidogo, lakini inaangaza pale pakubwa. Then another thing, madem, wacheni kujidanganya, lazima mpate kitu imegrow. Eh? Sometimes kukuja kutoka chini ni very good. Unaona? Si lazima ukienda huko juu mtu akusukume uanguke. What happens next? Eh? Tumia akili, tumia akili bwana, ama tukusalasie.